Lakini somo la jioni ya leo linasema unamtazamaje Mungu? Kuna wimbo naupenda sana, wimbo namba 129. Wimbo namba 129 ulitungwa na mwanamama mmoja ambaye anaitwa Lois. Mwanamama huyu alipitia changamoto nyingi sana kwenye maisha yake. Na moja ya changamoto ambayo ilipitia, mwaka mmoja na siku moja, yeye pamoja na familia yake, yeye na mume wake na mtoto, waliamua kwenda bichi kwa ajili ya kubarizi au kwa ajili ya kupunga upepo. Wakati wakuwa wako katika maeneo ya bichi, wakiwa katika muda wa chakula cha mchana, ghafla wakasikia sauti ya mtoto ambaye anapiga kelele. Waliposikia ile sauti, baba akakimbia ili aende akamuokoe yule mtoto. Alipofika akaenda, kwa sababu alikuwa anajua kuogelea, basi akaenda ili amuokoe yule mtoto. Kwa bahati mbaya, alipokuwa anajaribu kumuokoa, nguvu za yule mtoto zikamshinda. Yaani baba nguvu zake zikawa ni ndogo zaidi ya nguvu za yule mtoto. Kwa yule baba akazidiwa nguvu, akazama majini, na yeye pamoja na yule mtoto akapoteza maisha. Yule mwanamama ambaye anaitwa Lois akabaki na binti yake. Wakiwa wanatazama wanaona maiti, hawana msaada wa kufanya. Walichokifanya, waliondoka wakarudi nyumbani. Baada ya miaka mingi, maisha yakawa ni magumu, chakula hakuna, magonjwa hata yakitokea kwenye familia hana uwezo wa kutibu. Yule mama mtazamo wake juu ya Mungu kabadilika. Akajiuliza swali, ni kwa nini Mungu aliruhusu mume wangu apoteze maisha wakati alikuwa anafanya kazi yake ya kuokoa? Kwa nini Mungu aruhusu mume wangu apoteze maisha? Alikaa maisha marefu, alikaa muda mwingi, muda mrefu akiwa na mtazamo hasi juu ya Mungu, ya kwamba Mungu ni muuaji. Siku moja akajaribu kutafakari juu ya Mungu tena kwa mara ya pili. Wakati ambapo alikuwa hana chakula, wakati ambapo familia haina chakula, akajifungia ndani, wakaomba ili wapate chakula. Kwa bahati nzuri, alipotoka nje ya mlango, alipoangalia kwenye ngazi za nyumba yake, akakuta fedha za chakula. Bwana Yesu asifiwe. Huyu mama mtazamo wake ukabadilika kuhusu Mungu. Na ndipo akatunga wimbo namba 129. Sitawimba ila nitataja maneno yake, hasa beti la kwanza. Unaweza ukauimba mwenyewe ukiwa nyumbani. Anasema, kumtegemea Mwokozi kwangu tamu kabisa, kukubali neno lake nina raha moyoni. Kumtegemea Mwokozi kwangu ni tamu kabisa, kukubali neno lake nina raha moyoni. Na chorus anasema, Yesu, Yesu namwamini, nimemwona thabiti. Yesu, Yesu yu thamani, ahadi zake kweli. Kumtegemea Mwokozi ni jambo ambalo ni jema sana. Unapomtegemea Mwokozi hauwezi kupungukiwa kwenye maisha, kwa maana Yesu anajua mahitaji yetu. Somo la jioni ya leo linasema unamwonaje Mungu? Huyu mama mtazamo wake juu ya Mungu ulibadilika. Naye alimuona Mungu kama katili, kama muuaji, kwa sababu alimchukua mume wake katika wakati ambapo bado alikuwa anamhitaji. Mtazamo wake kuhusu Mungu ukabadilika. Tusome kitabu cha Isaya, Isaya sura ya 6 na mstari ule wa kwanza. Katika kitabu cha Isaya sura ya 6 mstari wa kwanza, Biblia inasema, katika mwaka ule aliokufa mfalme Uzia, nalimwona Bwana. Isaya anaandika kitabu cha Isaya, lakini anaanza kueleza kwenye sura hii habari ya kifo cha mfalme Uzia. Na anasema katika mwaka aliokufa mfalme Uzia Nalimwona Bwana. Nikajiuliza swali, ni kwa nini Isaya anataja kifo cha mfalme Uzia alafu anahusianisha na tukio la kumwona Bwana? Nikajaribu kujifunza habari ya mambo haya, nikagundua kwamba alikuwa anarejelea kisa cha kifo cha Uzia kwa sababu ya mambo fulani. Uzia alikuwa ni mfalme wa Yuda na alitawala Yuda akiwa na miaka 16. Na Biblia inasema katika Mambo ya Nyakati wa Pili sura 26, unaweza ukasoma, Uzia akafanya mambo yaliyo mema machoni pa Bwana. Lakini ilifikia hatua Uzia alishindwa kutambua mipaka yake. Uzia alikuwa ni mfalme ambaye alikuwa na nguvu, mfalme ambaye alikuwa na jeshi kubwa. Utasoma Mambo ya Nyakati wa Pili sura 26 mstari wa 13 hadi 16. Alikuwa na jeshi kubwa. Uzia alikuwa anaheshimika, sifa zake zilikuwa zimeenea hata kwa mataifa ya jirani, ikiwepo na taifa la Misri ambalo lilikuwa ni taifa kubwa sana. Uzia alikuwa ni mfalme mwenye nguvu na sifa zake zilienea. Na kwa sababu Uzia alikuwa ni mfalme ambaye alikuwa anaongoza jeshi lake vizuri, katika utawala wake, utawala wa Uzia, Yuda waliishi kwa amani. Sasa inatokea taarifa ya kwamba Uzia ambaye ndiye mfalme tunayemtegemea, mfalme ambaye katika utawala wake taifa limebaki salama, katika utawala wake vita vimekoma, taarifa inatoka kwamba Uzia amepoteza maisha. Kwa hiyo tumaini la Isaya lilipotea kabisa. Akajiuliza swali, ikiwa Uzia amepoteza maisha na wapo mataifa ambao wanatamani kutuangamiza, ni nani atakayekuwa mfalme katika taifa la Yuda? Swali lilimuumiza sana Isaya, ni nani atakayekuwa mfalme katika taifa la Yuda? Na ndipo anaanza kwa kuandika, katika mwaka aliokufa mfalme Uzia na alimwona Bwana. Na kisa cha Uzia, alikufa baada ya kushindwa kutambua mipaka yake. Pamoja na kwamba alikuwa amefanikiwa, lakini mafanikio yalimfanya akamsahau Mungu, na hivyo akapoteza maisha katika mwisho wa kusikitisha. Na kwa sababu ya mwisho huu, Isaya anaeleza katika mwaka aliokufa Uzia na alimwona Bwana. Lakini Isaya anamwona Bwana kama nani? Anaendelea anasema, nalimwona Bwana ameketi katika kiti cha enzi kilicho juu sana na kuinuliwa sana, na pindo la vazi lake likalijaza hekalu. Katika mwaka huu aliokufa mfalme Uzia, Isaya anamuona Bwana. Isaya anamuona Bwana si kama muuaji. Isaya anamuona Bwana si kama mtu asiyejali. Isaya anamuona Bwana kama mtawala. Isaya anamuona Bwana kama mmiliki wa uhai wa wanadamu. Isaya anamuona Bwana kama mtawala na mmiliki wa mali zote duniani. Wakati unapopita kwenye changamoto za maisha, wakati mke wako anapofariki, wakati mke wako alipofariki, ulimwonaje Bwana? Ulimtazamaje Bwana? Wakati mtoto wako unayempenda katika maisha yako alipopoteza maisha, ulimtazamaje Bwana? Wakati ulipofukuzwa kazi ofisini ukiwa hauna kosa lolote, kwa sababu tu umeamua kusimamia utaratibu, kwa sababu umekataa kupokea rushwa, ulimtazamaje Bwana? Wakati ulipodumu kuwa mwaminifu, wewe kijana ukisubiri ufike wakati wa ndoa na hatimaye ubakaji ukatokea kwenye maisha yako, ulimtazamaje Bwana kwenye maisha yako? Kuna baadhi ya vijana ambao wanaweza wakajitunza kwenye maisha yao, na inafika hatua ambayo hategemei, ameamua kuwa mwaminifu, lakini tukio la ajabu linatokea ambalo linambadilisha mtazamo wake, na huenda akawa na mtazamo ya kwamba huyu Mungu ninayemwamini si Mungu mwenye upendo, ni Mungu ambaye ni katili, Mungu asiyejali.
Wakati mume wako anapokupiga nyumbani na wakati kila siku unamwombea, unamwonaje Bwana? Wakati watoto wako ambao unawaombea kila siku wanapokosa adabu na heshima kwako na hata kufikia hatua ya kukutukana, unamtazamaje Bwana? Isaya katika mwaka ambao Uzia amefariki, ambao matumaini amekoma, ndio mwaka ambao alimuona Bwana kama mtawala. Ya kwamba Mungu alikuwa anashikilia, ya kwamba baada ya Uzia kufariki, Mungu akamwonyesha Isaya ya kwamba kufa kwa Uzia haimaanishi kwamba taifa la Yuda litabaki bila mtawala. Mimi Mungu wa mbinguni nitatawala Yuda. Bwana Yesu asifiwe. Mimi Mungu wa mbinguni nitabaki kuwa mtawala. Na akamwona Bwana ameketi katika kiti cha enzi kilicho juu sana akitawala. Na yeye ndiye alikuwa mfalme wa taifa la Yuda. Hebu ikiwa una mtazamo tofauti juu ya Mungu, leo ubadilike. Kama Lois ambaye mume wake alifariki na akawa na mtazamo hasi juu ya Mungu, lakini baada ya kukaa na kutafakari, mtazamo wake ulibadilika juu ya Mungu. Hata kama unapitia magumu kiasi gani kwenye maisha, hebu kuwa na mtazamo chanya kuhusu Mungu. Muone Mungu kama mtawala. Haijalishi unapita magumu kiasi gani, haijalishi unapitia taabu kiasi gani, haijalishi unanyanyasika kiasi gani, lakini Mungu wa mbinguni atabaki kuwa mtawala. Mungu wa mbinguni atabaki kukaa kwenye kiti cha enzi, na yeye anaona shida yako, anaitambua changamoto yako, na anakutazama ili aone unamuonaje, unamtazamaje, na ili aone ya kwamba je, utamtegemea au matumaini yako yatakoma. Ni pendekezo na ombi langu jioni ya leo ya kwamba uwe na mtazamo mwema kuhusu Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Hata kama unapita kwenye magumu, hata kama unapita kwenye changamoto, hata kama kila mmoja ambaye unaishi naye amekusaliti, anakuona hauna thamani kwa sababu umeamua kusimamia kwenye kweli, mtazame Mungu kama mtawala. Na yeye pekee ndiye mfariji katika taabu unaopitia. Yeye pekee ndiye mfariji katika changamoto unaopitia. Jambo la msingi, mtazame yeye pekee, usiwatazame wanadamu. Ukiwatazama wanadamu, wanadamu watakupoteza katika safari. Lakini unapomtazama Mungu, utamwona Mungu kama mtawala, utamwona Mungu kama mfalme, utamwona Mungu ambaye ameziumba mbingu na nchi, ya kwamba yeye anadumu, anatawala. Jioni ya leo, Mungu atusaidie. Ikiwa tulikuwa tumebadilisha mtazamo wetu juu ya Mungu, mtazamo wetu leo ubadilike. Bwana Yesu asifiwe. Leo ni siku ya maombi na tunaenda kuomba. Huenda katika maisha yako kuna changamoto ambazo umepitia, na hizo changamoto zikakufanya ukawa na mtazamo hasi juu ya Mungu. Ukamwona Mungu kama ni katili, kama Mungu asiyejali, Mungu asiyeona shida yako, Mungu asiyeona changamoto yako. Na huenda umeomba kila wakati, umeomba miaka mingi juu ya changamoto fulani, lakini bado unaona Mungu hajakujibu. Na huenda umekata tamaa, ukasema huyu Mungu ni Mungu mwenye ubaguzi, Mungu ambaye anajibu watu wengine, lakini mimi hanijibu. Jioni ya leo Mungu anahitaji ubadilishe mtazamo wako. Ikiwa unasema huenda katika maisha yangu kuna wakati nilikuwa na mtazamo hasi juu ya Mungu kwa sababu ya mambo fulani yaliyotokea kwenye maisha, lakini huenda unasema ninatamani Mungu anisaidie, anitie nguvu ili kuanzia leo na kuendelea niwe na mtazamo mwema juu ya Mungu, nimuone Mungu kama mtawala hata ninapopita kwenye changamoto, lakini nimuone Mungu ya kwamba Mungu anatawala na hakuna mwanadamu mwingine. Na unasema Mungu nisaidie, nitie nguvu, kwa maana kwa nguvu zangu siwezi, ila kwa